Mambo vipi? Leo nimekutana na
Salama dogo, habari za siku baba?
salama kabisa.
Uko mzima na wewe?
Leo nimekutana na mtu maarufu hapa kambini anajulikana kwa jina la Dingo.
Mtu maarufu kabisa, jina la Dingo maarufu kabisa.
Ya, mambo mengine yanaendeleaje?
Mimi sijaoa.
Kuna taarifa chache chache ambazo zimejulikana kama mtandaoni wa Facebook, YouTube na sehemu zingine. Tumesikia kwamba umeoa. Hiyo taarifa inakaje kaje?
Hii taarifa haina hali yoyote, ni taarifa ya taharuki, kama nchi ya taharuki. Huku nchi ya taharuki hapa duniani. Hii hali ambayo mnasikia mimi nimeoa ni uongo, uzushi tu.
Sasa uliweza kufanikiwa kumfahamu huyo binti ambaye alikuwa anajipeleka kwamba ndio anataka kuolewa na wewe? Uliweza kumfahamu binti huyo?
Binti mwenyewe ameisha rudi kwa Mwanza, alikuwa Mtanzania. Mimi nilikuwa nataka nioe Mtanzania. Fatuma amesharudi kwa Mwanza, alikuwa kule kwa sura ya mama RA kwenye bara kule.
Okay. Je, huyo binti ambaye ulikuwa unataka kumuoa ulikuwa naye katika mahusiano au ilikuwaje kwaje?
Mimi nilikuwa nataka nimuoe kabisa huyo mke wangu, lakini alienda kwao bila hata kunyagiza.
Ndio huyo huyo binti.
Ndio watu wana trendi sana. Niko haraka haraka na wewe.
Nipo na wewe sambamba. Naweza kukutakia siku njema na uwe salama. Ya, tumeona watu wa maombi wamepita hapa na hawajakusalimu. Hiyo imekaje kaje?
Watu wa maombi humu ndani ya kambi ni wachawi wote, tena washarati. Kwa sababu mtu wa maombi unatoka kwenye vifungo kwenye mlima wa nani wa Migunga, hawajasalimia watu. Hiyo sio mambo ya kweli, hii ni mambo ya bangi.
Okay, ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri watu kama hao?
Mimi nitaweza washauri wakati wanapotoka kwenye milima ya Migunga, watu wa maombi wao wanasalimia watu, wasio wanapita pita kama walevi. Watu wa maombi wanapita pita kama walevi, wanakuta minani kwenye umati wa watu, watu wanacheza drafti, wao wanapita pita hata kusalimia watu, na wanatoka Migunga kwenye milima. Mimi nasema hivi, watu wa maombi waachane hizo tabia zao za kwenda ni maombi ya uchawi.
Okay, ningeomba uweze kutoa neno la mwisho kwa mashabiki wa Beyond Vision TV.
Mimi nitaweza toa kwenye mashabiki, watu wa maombi wakome, na ingine siku wasifanye hiki kitendo chao cha kupita watu, maana Mungu Yesu mwenyewe alisema hivi, mtu akikupiga kofi kwenye lichafu lingine, geuza lichafu lingine akakupiga. Sasa watu wa maombi wanatoka kwenye mlima wa Migunga wanapita pita tu. Mimi mpaka nikashangaa, hao ni watu wa maombi hao walikuwa wanaenda kuanga huku milimani. Kitu kenye niko nataka kusema, watu wa maombi wasifanye kitendo tena cha namna hii, na ndio maana Kongo haitaki vita, haitaki kuishi. Mimi niko nataka kusema watu ambao wataweza maliza vita ni watu wa maombi. Pale nilipomaliza.
Okay.
Watu wa maombi nitaweza sema ya kwamba mimi siwezi walomba msamaha kwa sababu nyinyi ndio mko mnafanya maombi, lakini niliona kitu cha ajabu, mnatoka milimani kusali, mnapita wa vijana ambao wanacheza rudo. Mtaokoa watu aje, mama wa baba wa vijana wenzangu, mtaweza kuokoa watu aje?
Okay.
Hii pombe hii haijakataziwa na Biblia. Ukisoma kitabu cha Yeremia 25:25 mpaka 27 inasema munywe na mwanguke. Yoeli 3:3 waliuza binti wao kwa sababu wapate kunywa pombe. Sasa hivi pombe inakataziwa na Mungu.
Dingo, hapa tuna swali lingine hapa. Ni kwamba kuna nani mambo kadhaa ambayo yanapita pita hapa tunasikia hapa mtaani, ni kwamba mchakato wa kurudisha wakimbizi wa Kikongo kuweza kurudi DRC. Wewe umepangaje pangaje hiyo?
Mimi najua yule mama Eva Zaiba alipofika pale D1 tarehe 13, najua ilikuwa siku ya 4 ile, sijua kama huko Tanzania wanahitaji hiyo siku ya 4.
Wanaita Jumanne.
Alifika pale akasema mimi sijawafuata kuja kuwachukua mwende Kongo. Lakini najua hapa kuna wakimbizi wa miaka yote na wakimbizi wapi wanaohataata kuhataata sana kurudi Kongo ni wakimbizi wapya, lakini sisi wakimbizi wa miaka yote na sisi matoke ni ya njala. Wakati tuliponyanyasiwa kwenye sensa, mimi najua tu ya kwamba Trump ni rais mzuri sana wa Marekani, atajitokea zake Trump. Sisi tuko tunaenda Marekani, maana ule mama Zaiba Alisema hivi, sijaja hapa kuja kuwachukua nyinyi lakini wakimbizi sijui kama ni taharuki. Wewe mkimbizi wa miaka yote kambi hii, uende wapi? Wewe utapata makao wapi ya kuishi? Niko nauliza wakimbizi wenzangu, utapata makao wapi ya kuishi pale Kongo? Wewe unajua kuhudumu miaka 30, wewe unaona ni miaka midogo. Hata Tanzania imesema ya kwamba ukitaka kuchukua uraia wewe mwenyewe uende ukajiandikisha upate uraia. Hawatapana uraia wa umati wote kwa wakimbizi. Nenda pale watakupa, lakini kurudi Kongo ni kama vile ni wakimbizi hawana akili. Mnalaumu laumu tu, sisi tunataka turudi. Sasa wewe utarudi Kongo, una makao ya kurudi Kongo pale tarafa ya Fizi?
Okay, tetesi zinakwenda kwamba wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kufika katika mkutano ule wa nani wa pale D1.
Nilikuwa pale, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa.
Okay, ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka wewe ukawa mtu wa kwanza kufika pale?
Mimi nilikuwa pale kwa sababu mimi sipendaki niambiliwe na habari na kila mtu. Bora masikio yangu iogote vya uongo na vya kweli. Maana mama ule Eve Bazaiba alipofika pale, ministri wetu wa Kongo alifika pale ilikuwa saa 10:27. Akatufikia pale mama Zaiba na akasema, nyinyi Wakongomani kujiandikisha kwenu kwa akili.
Kwa ki
Tukisha alivyoongea pale, mimi nilikuwa pale kabisa. Kujiandikisha kurudi Kongo kwa akili. Sasa wewe unataka uende Kongo, makao iko wapi baba?
Je, katika
We mama, mbona nyinyi Wakongomani hamueleweki?
okay.
Utaenda pale tarafa ya Fizi, wewe una nyumba pale, una makao ya kulisha watoto, una shamba. Ni akili ya Wakongomani kwa fake. Endelea baba, mimi nipo, mimi ni dawa.
Je, Dingo kama Dingo anaamini kwamba anaweza akakwenda Ulaya?
Mimi kwenda Bulaya nitaenda baada. Tunasubiri baba amalize mambo yake Marekani, akijitokea zake baba Trump, na sisi tuko tunaenda, kwa sababu kuna watu ambao wana fomu original. Tutaenda wa fomu original hata rudi Kongo, labda awe mpumbavu mchawi tu, lakini wewe wa fomu original utakiwa kurudi Kongo.
Je,
Wewe utaenda wapi Kongo wewe wa fomu original?
katika
Labda tokeni ya salamusika ndio itarudi Kongo, lakini ile ya njala haitarudi Kongo kamwe.
okay, katika
Na Kingwendu aje hapa, Kingwendu anapita pita na mabase, ndio baba yake ya nani? Ya Piole. Kingwendu ni baba yake ya Piole.
Shalo njiwo tango njao nyokele ya.
Mama yangu yupo, lakini hawezi olewa na wewe wa sura mbaya kama Ebonde.
Unaona yobe ya shila mire.
Hatuko kwenye matusi. Wewe nani? Wewe baba yake Piole.
Dingo na mara moja bienga ajalo.
Wewe unaenda unauza vya kwako, nenda unauza. Wewe ni baba yangu muko sasa hivi, kwa nini unitukane baba?
Siko ena nungini. Nago
Oh.
Kwa picha hii si ndio mapicha ya mpya. Miaka zamani nyinyi wazee walikuwa wanawafukuza.
Waya miya ya na ata mwana.
Sasa kama miaka yangu imekwenda, nimeazimu ya kwako, nimelazimisha ya kwako.
Tango bota kwa tango bota.
Uzaa mimi nitamzaa kwenye mbio mama.
Wanawake wanajaa hivi tele.
Mbona wewe ulikataa mimi nisimuoe mtoto wako mpaka akaenda kuolewa na Piole?
Oh, boko yenu tuletea hapa yake yenu.
Wewe si huko Mfulero, Wafulero watu wabaya.
Muonesha na kingwendo kidogo.
Kingwendu si ni mwenda wazimu.
Misheti ya mbeti bya wama.
Bibi ya Mungu njoo kale hapa nishike na wewe.
Ima misheti mwa Ile dingo tikele.
Njoo ole kuma cha oh no.
Mtu ashakataa kwa ridhaa yake hauwezi ukamlazimisha.
Inindo ko chobi. Toka sala bino. Kaya cha no to nde.